The power in your tongue, nguvu ambazo ziko katika ulimi ama ndimi zetu. Na God wants us to be very prophetic. He wants you to be a prophet, to speak and things happen. He wants you to be prophetic in your life, to be prophetic in your family, to be prophetic in your business. He wants you, anataka uwe nabii. Kwa hivyo maneno ya kinywa chako ni ya maana sana. And the Bible says in the book of Proverbs chapter 18 verse 21 that death and life are in the power of the tongue. Uhai na kifo kiko katika nguvu ya ulimi wako. So how we use the tongue also determine how we are going to get into our destiny. Determine whatever God has arranged for us, if you are going to receive them or if you're not going to receive them. So there is power and there is death and life in your tongue, in the power of your tongue. So God wants us to take care of the words we speak, because the way you speak also will fashion or will form what will become tomorrow. Remember the 10 spies, they were sent to come and bring a report about Canaan. But when they came, they said that we have seen Canaan. It is a land flowing with honey and milk. We have seen some fruits there, and even some we are carrying. But they say, we have seen giants. Their mouth spoke negatively, contrary to the report they were to give. They said, tumeona majitu. Ni kweli tumeona Canaan, lakini majitu tumeyaona. Na ni kama sisi, ni kama grasshopper mbele zao. Lakini Caleb told them, he silenced them. Akawaambia, hapana, we must get there. We are more able to possess Canaan. Bwana Yesu asifiwe sana. So the way we speak, the way we use our tongue will determine or will form what we are going to become even in the destiny, in our destiny, in Jesus' mighty name. So, whatever you say, it comes to happen. And that's why Job, in the book of Job 22 verse 28, if you are writing, Job 22 verse 28 inasema, we shall declare a thing, we shall speak a thing, we shall speak about something, and it shall come to pass. It shall be established. So whatever we speak with our mouth, it will come to pass. It will be established. So take care of what you speak over your life. Take care of what you speak over your children. Take care of what you speak over your businesses. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember in the book of Judges 13. I'm going back fast. I know you're going to throw together. Manoah, the Bible talks about Manoah and the wife, Judges chapter 13. And the angel appeared to the wife of Manoah and told the wife that you are going to have a son, and this son will be a Nazarite. There will be no razor that will cut his hair. He shall not drink any fermented drink. And the wife told the husband that listen, the angel appeared to me, we are going to have a son. And Manoah said, if it is the angel or it is the Lord, let him appear also to me. And the angel appeared to the husband also. But the husband said, to see that I have seen God, or to see that we have encountered God, we are going to die. Bwana Yesu asifiwe sana. But the wife of Manoah said, how can we die? And God has promised us to give us a son. Ah, hallelujah. The wife of Manoah fashioned her words very, very well. She used the words of her mouth very well. She did not say that we are going to die because we have seen the Lord. But she told her husband, how can we die? How can God kill us? And he has promised us to have a son. Bwana Yesu asifiwe sana. In your tongue there is the power. In your tongue there is death and life. The way we use our tongue, it will determine what we will become. If you speak that you cannot make it, if you say that you are defeated, definitely you'll be defeated. But when you speak that you are a winner, you are more than conqueror. Through Christ, I will rise to another level. If you speak those words, those words are going to be formed in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When you go to the book of Genesis, we have Jacob and Rachel.
And the Bible says that Rachel was in her labor pain. And because of a lot of pain, she gave birth to a son or to a child. And because of pain, she named that kid Benoni. Akamuita Benoni. Because of pain, the mouth spoke, called that kid Benoni. Because of the pain. But when the husband saw the child, he said, this boy will not be called Benoni. Amen. He will not be named after the pain. Jacob said, this will be called Benjamin, the son of my right hand. Ah, hallelujah. The husband converted the child born of pain. The husband called him a blessing. The husband called him, or the father changed the name. And he said, this will be called Benjamin, mtoto wangu wa mkono wa kuume. He spoke a blessing. This will be a son of my right hand. Our mouth, God wants us to use them to speak a blessing. No matter the economy, no matter the surrounding, no matter who are with us or not, our mouth should speak positive. Ah, hallelujah.
Amen.
God has brought us in this area or in this city of Kirigiti with a purpose in Jesus' name.
Yes.
And we are going to use our words to create.
Amen.
We are going to use our words to form what is not there. We speak it. Romans chapter 4 verse 17. It says that God is able to call things they are not there as though they are. Vitu ambazo hazionekani tunaziita zinakuwa.
Amen.
Hallelujah. Kwa mamlaka ya Mungu, we'll be able to call things they are not there.
Amen.
Things that we cannot see. Even in this church, tunaita watu ambao hatuoni, tunaita wazee wakuje hapa, tunaita wamama wakuje, tunaita vijana wakuje na watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. There is power in our tongue. So Benjamin became the son, not born of pain, but now the father has changed the name. Is now no longer Benoni, is now Benjamin. Bwana Yesu asifiwe sana. Even Jabez, we know Jabez, Second Chronicles chapter 4 verse 9. He was called Jabez by his mother because his mother had gone through pain, and she spoke out a name called Jabez because of pain. But Jabez is saying, God, niondolee huu uchungu, wacha mkono wako ukae juu yangu, expand my territory. Jabez akajielewa, akaambia Mungu, sasa ondoa huu uchungu. Amen.
Amen.
Expand my territory. Let your hand remain upon me, that I will not see any evil or harm. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are called to speak things, things that are going to change our future, things that are going to change our families, things that are going to change our businesses in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Bible says that David had some voices of dying, but he said, I will not die. Hallelujah. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sauti inaweza kuwa nasikia, sauti ambayo ni ya kuisha nguvu, sauti ambayo kwamba umefika mwisho, sauti ambayo inakuonyesha hutaweza. Asubuhi ya leo tunataka tubadilishe hiyo sauti, tunene kwamba tutaweza, tunene kwamba tutaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is power in our tongue.
Amen.
Kuna nguvu katika ndimi zetu. Daudi asema kwamba I will live, I will not die. Alikuwa amesikia sauti za kukufa. Ukisikia mtu akisema hivyo, Mama Peter, huyu mtu alikuwa amesikia masauti ingine inamwambia wewe utakufa. Kuna sauti huwa zinasema hata kwa biashara, Jafet, kwamba you not make it. Kuna sauti huwa zinasema kwamba your friend has opened a business like yours. How will you get customers? Ah, hallelujah. It is time to rise up now and speak prophetically of our businesses. Amen.
Amen.
And speak prophetically in the morning ukiamuka.
Tangazia biashara yako kwamba leo nitauona utukufu wa Mungu, kwamba leo Mungu ataleta wateja, na si wale ambao wanakuja na pesa fake.
Amen.
Amen. Wateja ambao ni wameogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me read Lamentation chapter 5 verse 7. Hatutaki kukaa sana, we are heading to Kangundo Road by the grace of God. Lamentation chapter 5 verse 7. Inasema hivi. I want us to read together. Our forefathers sinned and are dead, but we bear their punishment. Mababu zetu walikufa, walitenda dhambi, waliongea mambo maovu, lakini wakakufa. Lakini sisi ndiyo tunapitia uchungu. And that is happening now. Our forefathers sinned long time ago. They spoke something we don't know. Papa Joy. But the children are the one bearing the pain or the punishment. Kuna kitu Guka alisema. Kama alikuwa anaitwa Muiruri ama nani? Alikuwa anaitwa aje? Eh? Kariuki. Kuna kitu labda Kariuki alisema katika uzee wake that was contrary to the will of God. Kitu ambacho kilichukiza Mungu. Lakini kwa sababu alienda, watoto ndio wanaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekuja kubadilisha sauti yoyote iliyonenwa kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Anything that was spoken that was contrary to our destiny, that was against the will of God of our lives, we have come to revert it in Jesus' name.
Amen.
We have come to denounce any voice that our forefathers spoke.
Mm.
We will not bear the punishment. Hallelujah.
Amen.
We will not bear the pain of our forefathers.
Mm.
Hatutabeba mauchungu kwa sababu wababu zetu ndio walitenda na wakanena, lakini leo kwa nguvu za ulimi, and we want to be prophetic in Jesus' name, that our life will not be dictated by what our forefathers said or did.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile mababu zetu walifanya, vile walisema, maneno hayo haiwezi tudhuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maneno ilisemwa hata kweli, na ukiangalia kwamba hiyo maneno ni kama inakuwa ukweli. Ukiangalia ni kama maneno ni kama ilinenwa, lakini ni kama inafanyika. It has an effect, but today we denounce it in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Babu zetu kama walitenda dhambi, kama walinena kinyume na mapenzi ya Mungu, wapumzike. Sisi ndio tuko hai. The Lord is for the living. Ah, sema amen.
Amen.
The Lord is for the living. Mungu ni waliye hai, sio waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to go Exodus chapter 4, verse 10. Very powerful. Exodus chapter 4, verse 10. The next few minutes, I wind up. Exodus chapter 4, verse 10 says, Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not an eloquent man, neither in the past, nor since you have spoken to your servant, for I am slow of speech. Verse 12. We jump to verse 12. So now, God is saying now to Moses, so now go, and I will be with you. I will be with your mouth, and I will teach you what you must say. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaambia Musa, enda, nitakuwa kinywa chako, nitakuwa mdomo wako. Kuna wakati wapendwa, Mungu hutaka tunyamaze, ananena kwa niaba yetu. Haleluya. Mungu anajua sometimes tukinena, tutanena kitu ambacho ni cha kuvunja moyo. Anajua kwamba tukinena hatutanena mapenzi yake. Akaambia Musa, nitakuwa na kinywa chako. I will be with your Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anataka tunyamaze, maana anajua tukinena tutanena kinyume na mpango wake, tutanena kinyume na makusudio yake. Hallelujah. The Bible says in the book of John about Zechariah, kwamba Zechariah akatokewa na malaika, utapata mtoto John the Baptist. But because Zechariah doubted the angel, because Zechariah doubted the message of God, Mungu akamfanya bubu asiongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anatuangalia, anaona kwamba tukiongea tutaongea kinyume na kile amepanga. Glory to God. Ndiposa Zakaria akafanyika bubu bila kuongea mpaka mtoto alipozaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anataka tunyamaze, kwa sababu anajua tukiongea tutaongea kinyume. Akamfunga Zakaria mdomo asinyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Yohana Baptiza ama John the Baptist was born, Zakaria akaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Genesis chapter 31 verse 24, Mungu anaambia Laban. Remember, Jacob was working in the house of Laban. Here, God is telling Laban something very powerful. Akamwambia, God told Laban, do not speak to Jacob anything, either good or bad. Usiongeleshe Yakobo chochote kizuri ama kibaya. Sometimes God will shut our mouth, kwa sababu tunaweza fikiria maneno tutatoa ni mazuri, lakini ni maneno ya kuvunja mtu moyo. Hata hapa kanisani, God wants us to use our words to build others. God wants us to use our words to encourage others. Hatuna nafasi ya kuvunja watu moyo. Hatuna nafasi ya kuongea kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akaambia Laban, usiongee kitu chochote kizuri ama kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why mwimbaji alisema, nifundishe kunyamaza. Amen. Maana alijua nikiongea ninaweza enda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sometimes wewe unaambia Mungu nisaidie kunyamaza. I don't want to speak now. Lakini Mungu nikiongea, wacha niongee mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So God told Moses, go, I will be your mouth. May God be our mouth in Jesus' name.
Amen.
Pahali hatuwezi kujitetea, Mungu awe mdomo wetu.
Yes.
Pahali ambapo hatuwezi ongea vile Mungu anataka, may God be with our mouth in Jesus' name.
Amen.
That's why Yakobo anasema kwamba I will keep quiet. I will not answer this one. Because marafiki wake walimuinukia. Akawaambia nitanyamaza, sitaongea. Kwa sababu aliona nikiongea, nitaongea kile Mungu ambacho hataki. Daudi anasema kwamba nitaweka mazo, nitaweka kifuniko kwa mdomo wangu, nisiongee nitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie wakati wa kuongea, tujue wakati wa kutoa maneno katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to go to the book of Numbers 23 verse 11. Numbers 23 verse 11. Very fast. Bible says, then Balak said to Balaam, what have you done to me? I brought you to curse my enemies, but on the opposite you have declared a blessing. Balak alikuwa anataka Balaam alaani watoto wa Israeli. Balak wanted Balaam to curse the children of Israel. Lakini wakati Balaam alienda kunena, haleluya, akakuta kwamba hawezi walaani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tumebarikiwa, hatuwezi kulaaniwa.
Yes.
Akaenda kunena laana, ikawa ni baraka.
Amen.
Akaulizwa na Balak, nilikutuma Ulaani hawa watu? Kwa nini umewabariki? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse 18 says, verse 19, God is not a man that he should lie, nor a human being that he should change his mind. Has he said, and will he not do it? Has he spoken, or will he not make it to happen? Verse 20. Indeed, I have received a command to bless, and whatever he has blessed, I cannot reverse it. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Mungu amebariki, siwezi nikalaani. Wapendwa, wacha tujue hivyo kwamba sisi ni wabarikiwa Mungu.
Amen.
And whatever the devil may want us to be cursed, we cannot be cursed in Jesus' name.
Amen.
Because we carry the blessing of God. Adui atatoa maneno ya kulaani, lakini Mungu anayabadilisha na kuwa baraka kwetu. I want to give you a story as I wind up. There was an evangelist called T.L.O. Osborn. T.L.O. Osborn was a very powerful evangelist. Na siku moja akiwa anatembea katika mji wao, akakuta mchawi mmoja ameketi chini ya mti, ameshika chura na mkono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshika chura. Listen to my story. Ameshika chura na mkono, na hiyo mkono ingine ni pombe. Alikuwa anaweka chura pombe kwa mdomo yake, alafu akiweka pombe kwa mdomo ya chura, anakunywa hiyo pombe kupitia mdomo wa chura kama jagi. Akikunywa, alikuwa anatoa maneno ya laana kwenye kijiji hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasema akiweka kwa chura, mdomo wa chura, juu alikuwa amefinya chura aje, Jafet, the frog, eh? Inakaa mdomo hivi, anaweka, anakunywa, anatoa nje, ananena laana kwa watu wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. I want us to see, sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tunamjua Mungu, what if sababu hatukunywi hiyo? Amen. Tukiamka asubuhi na kunena maneno yetu, si maneno yetu inastahili kujenga, si maneno yetu inastahili kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. We want, like that man, not to curse, but to bless in Jesus' name, but to declare blessing. Hata kwa maadui wetu tuwatangazie baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the book of Psalms 49 verse 3 inasema, my mouth will speak words of wisdom. Psalms 49 verse 1 to 3. My mouth will speak words of wisdom. The meditation of my heart will give you understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. May our mouth speak the words of wisdom. Na ninawaomba katika jina la Yesu, ukifungua kinywa chako, nena maneno yenye hekima, nena maneno ya kubariki, nena maneno yenye nguvu ya kujenga, ya kuumba. God used his words to create, and he said, let there be light, and there was light. Hata nasi tunaweza simama kwa nafasi yetu, tutangaze kile hakiko, tukitangazia na kiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Whatever is missing in your life, ni wewe hujakiongelesha.
Sure.
Ah, haleluya.
Amen.
Hata kuna vijana wanataka kuoa, ni vile hawajaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile hawajatangaza, ni vile hawajaambia Mungu, God, it is now my time. Jafet. Haleluya. Maana Biblia inasema kwamba hakuna neno litarejea Mungu bure. So when we speak prophetically na tumeomba, hayo maneno yataleta mabadiliko. Hayo maneno yataleta transformation in Jesus' mighty name. The Bible says that out of the mouth of children God has ordained praise.
Amen.
Kwa midomo ya watoto Mungu
Ameagiza sifa. Kwa hivyo midomo yetu inafaa kutoa sifa, inafaa kutoa maneno ya kutukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikuta pahali umeongea kitu ambacho hakina Mungu, ujue sasa kuna kasoro. Amen. Ujue sasa kuna kasoro. Hata kwa hapa kanisani, ukiingia kwa mama, tuongee maneno ambayo inajenga yule mwingine. Wazee wakikutana, maneno ya kutiana nguvu. Haleluya. Words that can build. Well, hata kwa vijana, usivunje mwingine moyo kwa maneno yako. Use your words to bring hope, to bring encouragement. Because all of us, we are body of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me conclude by Isaiah chapter 6 verse 7. This is my last verse. Wale ambao wameingia saa hii, neema inatosha in Jesus name. Karibuni sana. Isaiah verse 6, chapter 6 verse 7. Verse 7. This is about Isaiah. Anasema kwamba aliishi kwa watu wachafu. Aliishi kwa dhambi. Lakini verse 7 inasema, he touched my mouth. Verse 6. But then one of the seraph, waserafi, flew towards me. In his hand was a hot coal. Kaa moto. Kaa ile ya moto, eh? Ilikuwa moto. He had taken from the altar with the tongs. Verse 7. He touched my mouth with it. Isaia alikuwa mtu ambaye ni wa midomo michafu, mtu ambaye ni mwongo, mtu ambaye anajichafua kwa maneno anayosema. Na anasema kwamba mimi siwezi tumika kwa sababu nimeishi kwa watu wachafu, nimeishi na midomo michafu. Lakini waserafi mmoja wao akachukua kaa ya moto kutoka kwa madhabahu akaguza ulimi wa Isaia. And the Bible says in verse 7, he touched my mouth with it and said, look, this coal has touched your lips. Your evil is removed. Your sin is forgiven. I want us to see something. Verse 7. He touched my mouth with it and said, look. I want us to see there. Kwa nini maserafi aliguza ulimi wa Isaia akamwambia tazama? Ni kumaanisha kwamba dhambi iliyokuwa kwa mdomo wa Isaia ilimzuia kuona, ilimzuia kutazama. Alipoguswa mdomo, serafi akasema ongea, lakini alimwambia tazama. Ni kumaanisha dhambi ya mdomo wake ilizuia aone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si macho ya kawaida, ilizuia aone kwa macho ya kiroho, ilizuia aone kile ambacho Mungu amempakia. Hapo chini Biblia inasema kwamba sauti ikatoka mbinguni ikisema, ni nani tutakayemtuma? Ni nani ataenda kwa niaba yetu? Isaia akasema, niko hapa, nitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaia akafanyika mtumishi, akafanyika wa kutumwa na kuwekwa katika kazi ya Bwana. So I want us to change the way we speak. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to change the way we declare things. May we become prophetic in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. From today, may your words start building. May your words start being prophetic. Usiongee tu kwa sababu watu wanaongea. Ongea maneno ambayo inaambatana na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. I want us to rise on our feet in Jesus' name. The Bible says, for the kingdom of God is not a matter of mere words, but it is of power. The kingdom of God is of power. Si ufalme wa maneno, ni ufalme wa nguvu. Tunataka maneno ya ulimi wetu iwe na nguvu. Simama na miguu yako as we wind up in Jesus' name. And we want to tell God, from today I want to be prophetic. Nataka niwe nabii. Nikinena maneno inaubika. Nikinena maneno inaleta mabadiliko. Nikinena kwa familia, ndoa yangu inasimama, biashara yangu inasimama. Open up your mouth and tell God, enable me from today. May my words produce wisdom. May my words produce power. May my words be the words to Build, words to create, words to encourage others. In the mighty name of Jesus. Ambia Mungu akusaidie sasa katika jina la Yesu. Tell God to enable you. Tell God to help you in Jesus' name. That your mouth will produce blessings. It will not produce a curse. Hata katika uzee wetu hatutanena laana, tutanena baraka. God is using your tongue. God is using your mouth to speak a blessing, to speak favor, to speak power, to speak words of creation in the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we bless you. We give you glory. Maneno yangu Baba yatatia watu moyo. Maneno ya kinywa changu yatahimiza watu, yataponya mioyo ya wengi katika jina la Yesu. Nimekataa mdomo wangu unene laana, unene kinyume na mapenzi yako. Tulisoma siku ya Jumapili vile Yehoshafatu aliambia wafalme wengine, akawaambia nyamazeni, najua kuna nabii hapa na hii hali hatutakubaliana nayo. Wapendwa, tusimame katika nafasi yetu, tunene maneno ambayo Mungu anataka tunene. Tukatae kunena vile hali inasema, tukatae kunena vile uchumi unasema, tukatae kunena vile serikali inasema. Tunene sauti ya Mungu, tunene kitu ambacho kitaleta mabadiliko, kitu ambacho kitaleta revival in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante. Asubuhi ya leo tunataka kuambatanisha mdomo wetu na kiti cha enzi na nguvu zako, vile Balaam alienda kulaani wana wa Israeli, lakini akatoa baraka. Hata nasi twanena midomo yetu ni ya baraka, midomo yetu ni ya kujenga, midomo yetu ni ya kuponya, midomo yetu ni ya kuinua, midomo yetu ni ya kuencourage wengine. Tumekataa kunena kinyume na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu. Tuguze ulimi wetu vile uliguza Isaia akabadilika, hata nasi guza ulimi wetu. Tumekataa uongo, tumekataa unafiki, tumekataa kunena maneno ovyo, because the kingdom is not a kingdom of mere words, but it's a kingdom of power. We want our words to produce power. Father, we thank you and we honor you. We give you praise and we give you glory. In Jesus' name, we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Be careful the words you speak even to your children, the words you speak to your wife, to your